Kama alivyosema afisa mtendaji kwamba dirisha limeanza kufunguliwa toka tarehe 5 ya mwezi Januari. Kwa hiyo kuna vikundi vingine ambavyo vilishatembelewa kipindi cha nyuma, si ndio? Kwa hiyo vile vilivyoishatembelewa vile, tunaomba mje tena kwa afisa mtendaji ili muweze kupata uhakiki. Na wale ambao wanataka kupata mikopo, mjiunge kwenye vikundi vya watu watano watano. Mkishajiunda kwenye vikundi vya watu watano watano, kile kikundi mnakwenda kukisajili manispaa. Vile vile mjue kwamba una mradi gani, mnabuni mradi gani wa kufanya katika vikundi vyenu. Hicho kikundi cha watu watano mnajisajili, mjue kwamba mna mradi wa aina gani. Vile vile kuna mradi wa mtu mmoja mmoja, lakini ndani ya kikundi mikopo ipo wapendwa, kwa sababu sisi wakina mama tunalalamika sana. Kwa hiyo tujiunde kwenye vikundi, tusajili vikundi vyetu. Jamani, si tunaelewana eh? Tunaelewana. Dirisha limeshafunguliwa. Nilimwona afisa maendeleo hapa, mtendaji wetu wataenda kwenye mafunzo kule manispaa. Wakirudi kwenye mafunzo ndo na sisi watakuja kutupa elimu kuhusu habari ya vikundi. Lakini tunaombeni sana wakina mama, vijana na ndugu zetu tuseme wale walemavu, si ndio jamani?
Mbona wazee mnaturuka?
Si ndio jamani? Wakina mama, mabinti, hela zipo, tusikae tu jamani, tuunde vikundi, tufanye miradi, tujikwamue kimaisha, tutafute vipato. Asiakovu oye! Sasa sisi wakina mama tuliofika hapa, mabinti tuliofika hapa, tukawaelimishe na wenzetu wale ambao hawajafika hapa. Pesa zipo jamani, tusilalamike huko, pesa zipo. Na vile vile huo mradi unaofanya uhakikishe kwamba huo mradi kweli upo, kama anavyosema mama, uaminifu, kwa sababu wale ambao tuko ndani ya kikundi, si ndio? Tumeshasajili kikundi chetu, akaunti yetu benki tumeishafungua, viongozi wanakuja kukagua mradi wako. We hujui kwamba viongozi wanakuja saa ngapi kukagua mradi, lakini hao viongozi wetu wa kata watajua, mnajua wanakuja kukagua leo, lakini wa manispaa watakapokuja kukukagua wewe watakushitukiza, sababu siku hiyo umechukua mradi wa mwenzio umeuweka pale. Watakapofika watu wa manispaa hakuna. Usilalamike kwamba wameninyima mradi. Tengeneza mradi ambao unaonekana. Asiakovu oye! Jamani, si tumeelewana? Alafu vile vile tunataka tuite viongozi wote wa vikundi, mwenyekiti, katibu na wana vikundi vyote, ili tuweze kujua kwamba ndani ya kata ya Matarawe tuna vikundi vingapi na vingapi vimepata mikopo na vingapi ambavyo wamepata mikopo bado hawajamaliza kulipa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tukafanye hivyo. Mikopo pesa ipo, ipo nje nje, ila mradi tutimize masharti. Wanawake moto moto.